Karibu katika kipindi cha leo cha hadithi ya mkoba wa babu. Leo nazungumza na Lydia Wangoma moja kwa moja katika mahojiano yetu ya video akiwa katika eneo la Budalangi,
Katika tamaduni za Waluhya wanaotokea kule sehemu ya Busia, kaunti ya Busia, najua ni majirani sana na wenzetu wa jamii ya Kiluo. Hivi sasa itikadi, tamaduni zao nyingi zina ufungamano na jamii ya Wajaluo.
na yeye anatoka katika jamii ya Abanyala.
Sasa huwa mara nyingi chakula chetu, majina, misimu ni ya kufanana kwa karibu sana. Ila kuna tamaduni zingine na itikadi ambazo tunakinzana kidogo tu.
Atatujuza mengi kuhusiana na jamii hiyo, mila zao. Mada ya leo ikiwa ni jinsi wanavyotoa majina ya watoto wanapozaliwa.
Katika majina ya kwetu hasa yalitokana na misimu ama tukio, ama kama kulikuwa na mtu tajika pale mwaka huo mtoto anapozaliwa.
Upande wa huko Ujaluoni tuliwapata kina Obama.
Kama kwa mfano misimu ya mvua, tuseme kumetokea maji mengi, mtoto akazaliwa pale kunako maji mengi, mtoto huyo ataitwa Namatsi ama Namachi. Wakati wa mvua kijana ataitwa Wafula, msichana ataitwa Nafula.
Naam, huku kwetu kuna ufanano wa hayo, kama kwa mfano wakati wa mvua msichana amezaliwa ataitwa Nyavula, na mvulana kama kuna mawingu akaitwa Kaingu.
Kuna wakati wa upanzi ama wa kulima, mtoto wa kike ataitwa Nerima. Wakati wa kupalilia ndio wale tunaita Nariaka, maanake wamezaliwa wakati wa kupalilia. Kisha wakati wa mavuno, wa kiume ataitwa Wekesa, wa kike ataitwa Nekesa. Kunapo labda mama amezidiwa hakufanikiwa kufika hospitali, mtoto huyo ataitwa Wangira kwa wa kiume, wa kike ataitwa Nangira.
Wazazi wako safarini, basi akaitwa Charo, ama kwa matarajio tu kwamba atakuwa mchungaji, basi akaitwa Karisa.
Kulikuwa pia na ufanisi, watoto wanapozaliwa nyakati za ufanisi, labda kumekuwa na kama vile labda samaki ni wengi, samaki wa aina kadha wa kadha. Kunao watu majina yao yanafungamana na nyakati za wingi wa samaki, ama hata kuna kama wakati ule wa nzige, hivi juzi tulivyokuwa na nzige wengi hapo miaka kadhaa iliyopita hapa, miaka ya juzi juzi hapa, labda mtoto angelizaliwa wakati huo, wa kike angeliitwa Nasike, wa kiume angeliitwa Wasike.
Kuna Chengo kama ndio mwanzo wanajenga mji mpya, basi ni mengi kweli yana maana zake: Kadzo, Kabibi, Kahonzi, Kache, Kalume,
Ndio hayo majina sasa. Kisha tuna nyakati za siku, hapo ndio tu huwa tunafungamana sana na wenzetu wa jamii ya Kiluo.
mengi kabisa, na tutawafafanulia katika vipindi vyetu vijavyo kuhusiana na majina na watoto na kwa sababu gani watu wakaitwa nini.
Kama vile asubuhi pia sisi tutawaita Akinyi, mchana na sisi tutawaita Ochieng'i, lakini tofauti ni kwamba mwisho ule lazima tuweke Ile tanakali i, ndio tusiseme Ochieng, tunasema Ochieng'i. Wa jioni ataitwa Bwire. Sasa ni wakati giza linapoingia pale. Bwire kwa mwanaume na Bwire kwa mwanamke. Natarajia kusikia mengi kutoka kwenye kipindi hiki cha Babu, na natumai tutafanikiwa kufunza wenzetu, hata wa jamii yetu wenyewe, hawa tunaoita kizazi kipya, labda hawajui historia kule nyuma. Itakuwa ni wakati mwafaka wa kuwafunza. Asante.
Ni hayo tu kwa leo. Kuwa nasi tena katika kipindi kijacho ili uyajue mengi kuhusiana na mila na desturi zetu wa Afrika. Mimi ni Lolani Kalu.